Mimi naitwa Nicholas Wambua. Uchaguzi unakaribia huko Jubaland, Somalia na utafanywa Jumapili juma hili. Hata hivyo, changamoto zimeibuka kwenye mchakato huo na sasa tunaungana na Hamza Yusuf ambaye anazo taarifa za ugombeaji na wagombea miongoni mwa dondoo nyinginezo kuhusu shughuli hiyo. Hamza Yusuf, kwanza kabisa karibu sana kwenye taarifa zetu za leo mashinani. Tunajua kwamba uchaguzi huu ulifaa kufanyika mnamo tarehe 31 mwezi huu wa Agosti, lakini sasa umeweza kukaribishwa tena kwa karibu sana. Sababu ni zipi, Hamza?
Wambua, haijabainika ni kwa nini uchaguzi wa Jubaland umeweza kuletwa mbele ikilinganishwa na tarehe au mwisho wa mwezi huu wa Agosti, lakini hakika ni kwamba kuna ile hali ya taharuki kidogo katika eneo la Kismayu kwa sasa, kwa sababu wale wagombea wa upinzani ambao wanajulikana kama Isbedel Doon wanasema kwamba hawakubaliani na tume ya uchaguzi katika eneo hilo. Wengi kutoka chama cha Isbedel Doon ambapo ni chama cha upinzani wanasema kwamba tume ya uchaguzi katika eneo la Jubaland wanaegemea upande wa Ahmed Madobe ambaye ni rais wa sasa. Lakini cha muhimu au kusisitiza ni kwamba tarehe 15 ambapo ni siku ya Alhamisi hapo jana ndio ilikuwa siku ya mwisho ya Rais Madobe kuwa katika mamlaka ya kuongoza katika eneo la Jubaland. Kwa sasa ni raia kama wengine na ni mgombea kati ya wagombea zaidi ya 10 ambao wanang'ang'ania kuweza kupata nafasi hiyo. Nikikupatia ratiba kidogo tu kuhusiana na uchaguzi wa Jubaland ni kwamba tayari Ahmed Madobe ambaye ni rais wa Jubaland ama aliyekuwa rais wa Jubaland amepeana ile orodha ya majina ya wabunge 75 ambao wataweza kuchagua rais wa Jubaland siku ya Jumapili. Nikiangalia katika ratiba yangu hapa kidogo ni kwamba leo ni siku ya kupumzika kama ilivyo kawaida katika taifa la Somalia. Ijumaa ndio siku ya Jumapili katika taifa hilo, yani siku ya kupumzika katika taifa la Somalia ni siku ya Ijumaa. Hivyo basi leo ni siku ya kupumzika, kisha siku ya kesho ambapo ni siku ya Jumamosi wataweza kuchagua spika na makarani wawili ambao watakuwa wakiendesha katika shughuli ya bunge. Siku inayofuata wagombea wa urais katika eneo la Jubaland wataweza kuelezea sera zao, wataweza kuelezea ni kipi ambacho wataweza kuifaidi katika eneo la Jubaland, yani watahutubia taifa nzima kisha kuweza kupewa nafasi kila mmoja kuweza kuelezea ni kipi alicho nacho. Siku ya tarehe 19 ambapo ni siku ya Jumapili wataweza kufanya uchaguzi wa urais katika taifa la Somalia. Hata hivyo kumekuwa na mikakati mingi kutoka kwa IGAD, kutoka kwa James Swag ambaye ni mwakilishi wa Umoja wa Mataifa katika taifa la Somalia. Amekuwa na mkutano jana jioni katika mji wa Kismayu na Ahmed Madobe walikosa kuelewana kuhusiana na jinsi shughuli nzima utaweza kuendelezwa. Swag James ambaye amekuwa akiwalisha Umoja wa Mataifa amesema kwamba angependa sana iwapo tume ya uchaguzi katika eneo la Jubaland kuweza kusongesha tarehe ili uweze kusuluhisha migogoro mdogo kuhusiana kutokana na ile uchaguzi ambao unaendelea kwa sasa. Hivyo basi Ahmed Madobe ambaye ni rais wa taifa hilo amekataa katakata na amesema kwamba hilo halimhusu, ni tume ya uchaguzi wataweza kufanya uamuzi iwapo watafanya tarehe 19 au tarehe 30 Agosti kama walivyopanga hapo awali. Kwa hivyo ni hali ya sintofahamu kwa sasa. James ambaye ni mwakilishi kama nilivyosema wa Umoja wa Mataifa kwa sasa anaendelea na mazungumzo na wazee ambao wana usemi mkubwa sana katika eneo la Jubaland, na hali ni hivyo kwa sasa. Kwa hivyo tutaweza kufuatilia kwa ukaribu kabisa tuweze kuangalia hali itakavyokuwa, lakini hakika ni kwamba baadhi ya wagombea hawakubaliani na kinachoendelea, hasa chama cha Isbedel Doon ambapo ni chama cha upinzani. Hebu tuweze kusikia baadhi ya wagombea wamesema vipi kuhusiana na swala nzima ya uchaguzi katika eneo la Jubaland.